Naomba usimame, wale ambao wameandaliwa kwa ajili ya matawi, naomba kila mmoja ashike tawi kwenye mkono wake. Bwana Yesu asifiwe. Kama una bendera, hakikisha unatafuta bendera. Ni wakati wa vita tunaingia sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kupiga makofi na vigelegele, wakati mtumishi wa Mungu anasogea mbele. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Ninakusalimu tena katika jina la Yesu wa Nazareti. Ninakusalimu tena katika jina la Yesu wa Nazareti, jina lililokuu kupita majina yote. Jina lipotajwa mapepo yakakimbia. Jina lipotajwa wagonjwa wakaweza kupona, viwete wakatembea, viziwi wakasikia, na wale walioshindwa kuzungumza wakaweza kuzungumza. Ndiye ambaye nimekuletea habari zake jioni ya leo, ambaye ukisikia habari zake anakwenda kutoka katika shida ulionayo.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu nyosha mkono wako namna hii. Nyosha mkono wako namna hii. Hata wewe uliyeko ng'ambo ya barabara, nyosha mkono wako namna hii. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ndio maana Yesu akatutuma tuje mahali hapa tukueleze habari za uzima, kwa maana amesikia kusumbuka kwako, umeteswa sana na mapepo, kama ni uchawi umekutesa, kama ni magonjwa umekutesa, lakini leo Yesu mwana wa Mungu anakwenda kukuondoa katika shida yako, anakwenda kusafisha njia. Kama ni uchawi ulikutesa, leo ni mwisho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Wako watu wamehangaika, wako watu wameteswa na magonjwa, wako watu wanaochezea watu wenzao, wako wachawi ambao wamewatesa, wako wachawi ambao wanabadilisha baraka zako, wanaleta laana, wanaleta mikosi katika maisha yako.
Amen.
Lakini leo Yesu ambaye namtangaza, ambaye naeleza habari zake, anakwenda kukuponya jioni ya leo. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Msomaji,
Amen.
Yohana 3:16.
Amen. Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee.
Biblia inasema kwa maana jinsi hii,
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
hata akamtoa mwanawe wa pekee,
hata akamtoa mwanawe pekee,
ili kila mtu amwaminie asipotee.
ili kila mtu amwamini asipotee. Mimi na wewe tukimwamini hatutapotea. Wewe dada, wewe kaka, wewe baba, wewe mama, ukimwamini Yesu, ukimwamini Yesu ambaye ninakueleza habari zake, hakika utapotea. Utapotea katika uzinzi, utapotea katika uchawi, utapotea katika matendo ya giza. Endelea.
Amen. Ili kila.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Neno la Bwana linasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminiye asipotee. Ndio maana leo tuko mahali hapa kukueleza habari za Mungu, tuko mahali hapa kukueleza habari za yule aliye mkuu, ambaye ukimwamini jioni ya leo hakika utapotea, ambaye ukimpa maisha yako jioni ya leo hakika utapotea, ambaye ukimkabidhi biashara yako hakika utasonga, ambaye ukimkabidhi maisha yako hakutakuwa na mchawi atakayekuchezea, ambaye ukimkabidhi maisha yako yeye anakwenda kuyanyosha mapito yako. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Msomaji, Yohana 8:32.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yohana 8:32.
Yohana 8:32.
Hebu sikiliza habari hizi ambazo zinakwenda kukutoa katika shida yako.
Sikiliza neno la Mungu. Yohana 8:32.
Msomaji, na neno la Mungu linasema
Sikiliza neno la Mungu. Tokea hapo haijawahi sikiwa.
8:32.
8:32. Amina, nitakwenda kusoma katika jina la Yesu.
Naam.
8:32.
Neno la Mungu linasema tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru.
Neno la Mungu linasema tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Haleluya!
Amen.
Biblia inasema Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Wewe ukimjua Yesu anakwenda kukuonyesha kweli. Ukimjua Yesu anakwenda kukuweka kuwa huru. Maana ukijua kweli utaonewa, ukijua kweli utakubali kuonewa.
Amen.
Maana yeye anasema yeye ni njia, tena si njia tu, tena ni kweli, tena ni hapo akasema yeye pia ni uzima.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiwa ndani ya Yesu hauogopi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana unaijua kweli, hutaki kuteswa na mapepo, hutaki kuteswa na wachawi.
Amen.
Maana hakuna uchawi ndani ya nyumba ya Israeli. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuwa nikisikia habari za wachawi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Waambie wachawi, najua wanatusikia kwamba leo mtakwenda kukiona cha moto.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Msomaji, Mathayo 11:28.
Amen. Mathayo 11:28. Neno la Mungu linasema, hebu sikiliza kwa makini.
Neno la Mungu linasema,
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitapumzisha.
njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nitawapumzisha.
Amen.
Hayo ni maneno ya Yesu Kristo alipokuwa akiwaambia makutano kama hivi leo ambavyo wananisikia, akiwaambia njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jiulize ndugu yangu, na mzigo gani jioni ya leo? Najua yako magonjwa yanakutesa, yako mapepo yanakutesa, wako ndugu zako wamekuloga, lakini Yesu anasema yeye anakwenda kukupumzisha jioni ya leo. Anakwenda kukupumzisha jioni ya leo.
Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu anasema yatosha, yatosha kuteswa, yatosha, yatosha kudharauliwa. Yeye anasema anamwinua mnyonge kutoka mavumbini, anampandisha na kumketisha pamoja na wakuu. Hivyo leo yeye anakwenda kuketisha pamoja na wakuu, yeye anakwenda kuketisha pamoja na wale wanaoheshimika.
Amen.
Sema amen.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukisikia habari za Yesu zinafurahisha sana.
Amen.
Ukisikia habari za Yesu ni habari ambazo zinakwenda kukomesha msiba wako, ni habari ambazo zinakwenda kukutoa katika hali ya unyonge
Hallelujah.